Naam, swadakta mtazamaji, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tuking'wananga kwenye taarifa zetu ni kwamba mahakama ya juu imemvua nguvu mwanasheria mkuu nchini za kuanzisha mchakato wa kumsalimisha ama kuwasalimisha watuhumiwa wa ufisadi, ikiwemo aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo na mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni ya usambazaji nguvu za umeme KPLC Samuel Gichuru. Badala yake, ripoti ya koti hiyo ya upeo wa juu imemkabidhi mamlaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuendelea na mchakato huo unaohusisha kesi ya wawili hao wanaohitajika kwenye kisiwa cha New Jersey kilichoko kwenye himaya ya Uingereza kujibu mashtaka ya uchakachuaji wa fedha. Hata hivyo, afisa mkuu wa sheria nchini ameachiwa mamlaka ya kupokea maombi yao na kuyapeana kwa afisi ya kiongozi wa mkuu wa mashtaka. Okemo na Gichuru wanadaiwa kuiba mamilioni ya fedha kutoka kwa kampuni ya nguvu za umeme KPLC kati ya mwaka 1998 na mwaka 2002 na kuficha fedha hizo katika benki ya Uingereza. Na taarifa hiyo itakuwa na kujia kikamilifu hapo baadaye, lakini kwa sasa shughuli ya kuizika miili ya watu sita waliouawa kwenye shambulizi la jana jioni sehemu ya Badasa, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit inaendelea jioni hii baada ya miili hiyo kupeanwa kwa jamaa zao mapema leo mchana. Watu hao walishambuliwa wakiwa kwenye gari walilokuwa wakisafiria kutoka mjini Marsabit kuelekea Badasa. Watu wengine 11 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Mwanahabari George Maringa anaarifu zaidi kutoka eneo la Saku huko Marsabit.
Naam, bila shaka tupo katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, ambapo nyuma yangu kama unavyoona ni mamia ya wanakijiji wa eneo hili ambao wamejitokeza kwa mazishi ya Duba Haro ambaye ni mmoja wa watu sita waliofariki hapo jana kwenye shambulizi la gari, walipigwa risasi kilomita ama mita tu chache kutoka mji wa Marsabit, na mazishi yamefanyika altuhuri ya leo hapa katika eneo bunge la Saku. Lakini nitazungumza na baadhi ya wanakijiji na wakazi wa eneo hili, eneo bunge hili la Saku, waweze kutuarifu tuna mengi ambayo labda wameweza kupitia na ambayo labda wameweza kushuhudia. Nitaanza na jamaa fulani hapa, anza kwa jina lako na unafanya kazi gani?
Okay, kwa majina naitwa John Abdub. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa eneo la Saku na Marsabit County. Mimi kwa kweli nimehuzunishwa sana na yale yanatokea hapa kwetu, kwa sababu imekuwa ni mtindo wa kwamba tunapata kwamba watu wanauliwa bila kujulikana kisa kwamba nini ilifanyika na nani alishikwa, nani aliwekwa mahali, ama serikali imeweza kufuatilizia hali ya utata ambao huu inaendelea Saku na kwamba ikawekwa. Unakuta kwamba mbunge wetu wa Saku aliweza kuweka motion kwa parliament, na hii motion ilifanywa tu deliberately ikaangushwa kwa sababu there was interest of power, and this is what we are talking, that these killings are insinuated for power. So kuna vile hata Mheshimiwa Rais ambaye tumemchagua kama sisi wenye watu wa Marsabit kumweka pale aweze kutulinda, because it is written in the constitution that the people of Kenya must be protected in their lives and property. This is our right. This is what we want.
Kama eneo hili la Saku, kama jana kumekuwepo na hilo shambulizi la jana, labda hapa mmeweza kuona labda polisi wakiletwa ama vitengo vya usalama vikiweza kuletwa hapa eneo bunge la Saku ili kujaribu kutuliza hali?
Kwa kweli polisi walikuja 1 hour after the incident happened, and this is a close range of some 1 kilo, 2 kilometers from the place they were. So they came late, and hapa hata hawakuja kwa sababu we saw them, they were just parading their machinery in town. Mpaka saa hii they are in town. We have not seen them here kuwa wanatuonesha kwamba serikali ipo. Hatujaona serikali na hatujaona polisi. Wao huwa wanakuwa just after month of something that may happen, wanakuja. After that there is nothing else. It's just drama and showcasing of just their machineries.
Bila shaka nitazungumza na jamaa mwingine hapa. Jongea kaka, tuambie jina lako, umetoka eneo bunge gani?
Mimi najulikana kama Hussein Jar Sotari. Nimetoka eneo bunge la Saku. Hakika chenye kimefanyika jana imehuzunisha kila mtu, sisemi kila mtu wa hii county, lakini tuseme dunia mzima. Watu wasio na hatia walikuwa wanafanyia kazi, walikuwa wametafutia watoto wake riziki, walikuwa wanarudi wameuawa. So hiyo is what is uncalled for.
And the orchestrators of this action, they have never been brought into book. We have seen many series of such killings and nobody said anything about it. And everybody is silent and people are killed, nobody is taking action. So we want to appeal to the government at the national level and at the county level to bring us something special or something affirmative or feasibility action that we can see it can take place and people can coexist and live into harmony, with harmony together again.
La mwisho, labda ulikuwa unamjua Duba Haro ama ulijumuika naye ama kutangamana naye?
Duba Haro kuna wakati nilikuwa nakuja side ya Badasa, nilikuwa nimetangamana na yeye. Ni mtu mzuri, ni mtu akwangi na shida yote na mtu, ni mtu anaenda tu kutafuta asubuhi watoto wake, anatafuta riziki na anarudi. So in such case, killing of such a person who just go and hustle for his children and wife and coming back, the militia of, or we can say unknown assailants, coming out and killing them is something that is uncalled for.
Bila shaka nimekuwa nikizungumza na baadhi tu ya wakazi wa eneo bunge hili la Saku, hususan Badasa, ambapo marehemu Duba Haro mwenye umri wa miaka 35 amezikwa muda mchache ama dakika chache zilizopita hapa nyuma yangu, na wanakijiji labda wanajumuika kuweza kufariji familia, na wanasema kwamba serikali inahitaji kufanya ama kuchukua hatua za dharura. Mimi ni George Maringa nikiwa eneo bunge la Saku, nikirejesha kwako studio.
Naam, asante mwenzangu George Maringa. Mtazamaji, na matumaini yetu kwamba lalama za wakaaji wa Marsabit zitasikika na asasi za usalama na kuweza kupatikana kwa suluhu ya kudumu. Tuzamia hili sasa mtazamaji, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameongoza zoezi la kufuzu kwa makurutu zaidi ya 4,000 katika hafla iliyoandaliwa kwenye kituo cha mafunzo ya wanajeshi cha Moi Kabaraks huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake amesema kuwa mojawapo ya malengo ya serikali yake ni kuimarisha mafunzo ya jeshi ili kuweza kuimarisha ulinzi wa taifa.
John Koech.
We have invested heavily in upscaling our aerial, maritime, and land equipment. We have added new bases, bolstered the size of our force by additional recruitment, improved the remuneration and benefits of personnel, and adopted the training and operational practices demanded by a fluid security environment. As a result, Kenya boasts a highly capable, well-equipped, and superbly trained military that can deliver superlative results across a variety of missions, whether it is international peacekeeping operations, or in defending our borders, or in assisting civilian agencies in humanitarian disaster response, or in collaborating with other concerned agencies within the security and intelligence sectors. KDF serves with unflinching duty and admirable purpose. So today, as you join the Kenya Defence Forces, remember that our military commands honor, respect, and admiration in our region and indeed across the globe. Our servicemen and women inspire confidence, patriotism, and pride in the hearts of our people. So as new service members of the Defense Force, I call upon you to follow in these footsteps and to perform your duties with the professionalism, honor, integrity, diligence, and courage that your colleagues are renowned for.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha, wakazi wa Maragua sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kuweka matuta kwenye barabara ya Murang'a Kenol ili kupunguza viwango vya ajali ambavyo vinashuhudiwa katika eneo hilo kila siku. Wito huu unajiri siku moja baada ya mama mjamzito kuaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani. Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, ajali hiyo ilihusisha bodaboda iliyokuwa imembeba mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 22 na magari mawili yaliyokuwa yakielekea Murang'a kabla ya kugongwa na moja ya gari hilo lililokuwa likijaribu kuvuka lingine kwa kasi. Ajali hiyo ikimsababishia mama huyo kupata majeraha mabaya kichwani kabla ya kukimbizwa hospitalini ambako aliaga dunia.
Wakati driver wa pikipiki ambaye alikuwa amebeba mama ambaye alikuwa anaenda kujifungua, alikuwa amepiga ile sign ya kuingia, lakini kuna mmoja driver ambaye alikuwa amekimbia na alikuwa amepitia the wrong side, which is not okay. Na katika hiyo mienendo kukawa na accident na yule mama akaaga dunia na mtoto wake akaaga dunia. Hii junction watu wamekufa wengi, at least watuwekee bumps ama watuwekee rabu, na kila mtu ambaye anatumia hii barabara tuwe tukizingatia zile signposts za barabara.
Nikafika hapo immediately nikapata already my wife ako kwa hospitali nearest to the road, na nilipopata hapo nilipata akishughulikiwa kidogo, lakini kwa bahati mbaya kuwa ameenda. Kile naweza omba serikali iweze kuthibitisha kiini haswa, na kama kutakuwa na wale wako na makosa waweze kuchukuliwa hatua ili familia iweze kutosheka, maana hii kesi inauma.
We were on our normal services. So pia tulisikia loud bang, si tukatoka mbio kama wasamaria wema kwenda kusaidiana huko. So kwenda hapo tulipata there were three casualties. Wenye tulikuja hapa, hao wengine tukawahudumia, they were okay. We referred them to Murang'a for the further management, CT scan, for chest x-rays and other management, but the lady had already gone.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amewapa changamoto wakuu wa vyuo kushiriki kwenye vyuo hivyo kwenye mambo ya kuimarisha mifuko ya vyuo hivyo. Akizungumza katika chuo kikuu cha Mount Kenya huko Thika, kaunti ya Kiambu, wakati wa ufunguzi wa jumba la kuandaa mikutano la Mwai Kibaki, Matiang'i amesema kuwa serikali itaendelea kuunga mkono vyuo vya kibinafsi anavyosema kwamba vina manufaa makubwa katika maendeleo ya taifa.
We owe it to ourselves and have duty to capture our historical milestones for posterity by way of chronicling accounts and exploits of our heroes. This is how to bolster our identity as Africans in general and Kenyans in particular. When we honor others, we will also be honored.
The government will continue to support private enterprise in the education sector, because this is the only way we are going to train the manpower that we need for our country. There is no government anywhere in the world that has got all the resources necessary to educate all its populations and offer education to those who seek it from across its borders. It is through working with, supporting and putting resources in private enterprise that we expand the opportunities that we have in our country, such as is happening here at MKU.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, mshirikishi wa eneo la Pwani John Elungata ametaka kuimarishwa kwa doria dhidi ya ulanguzi wa bidhaa katika eneo zima la Pwani. Elungata akiwataka maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania kufanya ukaguzi zaidi wa bidhaa zinazoingizwa nchini. Mkuu wa KRA eneo la Pwani Kusini Joseph Tanui aidha ameamrisha kuzuiliwa kwa bidhaa zote zinazoingia nchini kinyume na sheria.
Wavuvi wawe na nafasi nzuri ya kuvua baharini, wasisumbuke, wasisumbuliwe, kwa sababu haja yetu kubwa ni kuona kwamba wavuvi wanapata riziki yao. Na mnajua vijana, wakati rais alipokuja pale Shimoni aliagiza kwamba vijana wawe trained huko Kenya Maritime Academy, wawe coxswains wa kuendesha boat na nini, ili wawe nadhifu wakiwa baharini.
Tunakaa na taxpayers wetu, tunawasikia problems yenu, and we also encourage you, tunawafundisha vile kulipa ushuru. Hiyo ndio kazi yetu, hasa hasa hapa Mombasa, manake kuna biashara mingi sana inafanyika baharini na tukifanya kazi na neighboring countries, Pemba, Dar es Salaam, mali ya ingia Kenya from other countries, ikifika hapa lazima tulipe ushuru. Lakini saa zingine kidogo kuna tunapigana kidogo smuggling, labda mtu hataki kulipa ushuru, anajaribu kuhepa hepa kidogo. Ndio tuko na our officers, we have a customs office here. Ile kitu tunaangalia at the goods ni mali.
Hofu imetanda katika kijiji cha Kianjogu kilichoko Mathira, kaunti ya Nyeri, baada ya mwili wa mtoto wa umri wa miaka 5 kupatikana ukiwa umetelekezwa kwenye nyumba moja iliyoko mkabala na nyumbani kwao ukiwa na dalili za kubakwa. Kwa mujibu wa jirani mmoja, Catherine Wachira aligutukia mwili wa Catherine Wachira aliyepotea hapo jana kabla ya sala maalum ili waliomwelekeza kutafuta kwenye nyumba hiyo ya jirani iliyo Mahame, ila mwenyeji ambaye ni kijana wa Buruburu anadaiwa huja na wakati mwingine kutoweka asijulikane aliko. Sasa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini mshukiwa wa unyama huo, huku majirani wakitishia kuchukua hatua mikononi mwao iwapo ukweli hautabainika haraka iwezekanavyo.
Nyumbani nikaona kuna kitu mimi sijafanya, nikaenda nikaomba, hapo chini nikaomba, nikiomba, nikipita pale nikasikia miguu yangu inakataa kuenda. Alafu nikaingia nikaangalia huko kwa nyumba, nikaona kitu ya black, alafu nikaona kitu ya red. Nikasema huyu si mtoto, mimi nikapiga duru. Saa hiyo mwalimu yake na head teacher walikuwa ameshakuja. Sasa walikuwa wanataka kwenda kwa Kiamasibi. Sasa wakakuja wakaona ni mtoto.
Watu walikuwa wametafuta huyo mtoto mpaka kwa hii nyumba hata usiku na wakupata kitu. Mbona mwili ikapatikana asubuhi? Mbona hii nyumba inakuwaga inafungwa na kifunguo na kufuri? Mbona ilifunguliwa na kukawekwa mtu na tena ikafungwa? Sababu hiyo mwanya imewekwa hapo haingetochea mtoto. Itaweza tochea maiti kweli? Na mbona usiwa serikali wafuatilie ndio tujue akina nani? Sababu wakikosa kufuatilia tumjue, watakuta maiti tumechoma na petroli.
Hii vitu zinatendeka mahali kwingi, lakini ikitendeka na mtu mgeni alikuwa amekuja, hawezi akadefile hiyo mtoto na auwe. Kwa nini? Kwa sababu hajulika. Lakini hii inaonekana wazi, hii mtoto anamjua, aidha anamuita uncle ama anamuita cousin.
Na kwingineko, hali bado ni tete katika eneo la Suyan huko Samburu Kaskazini kufuatia vifo vya watu 14 waliouawa kwenye shambulizi hatari la wizi wa mifugo Alhamisi jioni. Afisa mkuu wa polisi wa Samburu Central, Alex Rotich, alithibitisha tukio hilo akisema kati ya waliofariki watano walikuwa wafugaji, ilhali 9 walikuwa miongoni mwa washambulizi. Mwakilishi wa kike wa Samburu, Mason Leshoomo, alishtumu namna serikali kuu ilivyoshughulikia tukio hilo akisema kuwa hakuna afisa wa ngazi ya juu amefika huko kutathmini hali ilivyo. Inadaiwa kuwa huenda idadi ya waliofariki kwenye tukio hilo ikawa ni zaidi ya ilivyokuwa.
Ni 9 ya wale raiders walikuwa wamevamia pande hii, na wale community ingine ni mwili 5, wote ni 14 ile wapa tuko kwa kichaka.
Tunasikia uchungu sana kwa sababu juzi ukiona Laikipia mtu mbili tatu moja na kufa, unaona magari, unaona mandege, unaona kila kitu, lakini akati inasemekana Msamburu amekufa, zaidi ya watu sahii wamekufa. Utaona mtu wa serikali akikimbia hapa, utaona ndege ya serikali, utaona kifaro ya serikali. Je, Watu watakaa na njaa.
Watu ambayo wamekuja kufahamia vijana wetu hapa. Mimi naona kama ni serikali ingine, sijui imetoka wapi, na nafikiri serikali isipochukua hatua itakuwa na serikali ingine hapa ambaye serikali ya Kenya hawezi kucontrol. Kile ninaona inakuwa mbaya kabisa. Hata vijana wetu hawatawezana na hawa, hata polisi hapa hawatawezana.
Na kutoka Samburu tuende Kakamega ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka kaunti ndogo ya Navakholo, kaunti ya Kakamega, anauguza majeraha mabaya kichwani, miguuni na kwenye mikono katika hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kukatwakatwa na mumewe usiku wa Ijumaa wiki iliyopita. Mhasiriwa Faith Masahwe anasema mzozo na mumewe ulitokana na hatua yake ya kufunga safari ya kuhudhuria mazishi ya dadake, ambapo mumewe huko Nakuru kufariji wakwe zake, ila hilo lilibandikwa kuwa saibu la kujeruhiwa na mumewe aliporejea kutoka mazishi hayo. Aidha, kulingana na babake mhasiriwa Daniel Otieno, ndoa ya wawili hao imekuwa ya misukosuko kwa muda, akitaka mahusiano hayo yasitishwe mara moja.
Maneno yenye inafanyika huku nje kweli. Mi nikanyamaza tu. Kumbe alikuwa ameingia kitchen na amechukua kisu ameweka kwa longi. Akarudi sitting room. Sasa alikuwa amefunga mlango, mi nimekaa kwa kiti nikadhani anapita. Then ndio hapo akachukua panga akasema tuko tu hapa kwa nyumba sisi watu watatu, mimi, wewe na mtoto. Tukikufa wote tu mtoto wengine wanaweza survive tu na maisha. Fungua mlango, kumbe pia ametoka mbio, nikaanza kukimbia, nikaanguka kwa mahindi, akanishika, akasema nilikuwa nataka tu anguke, ndio akaanza kunikatakata mkono. Nikaamuka tena tukavurutana na yeye, akaamuka tena nikaanguka, akanikata tena mkono ingine. Alikuwa anataka kukata kichwa na mimi nilikuwa nakinga mkono.
Jamani, serikali nisaidie, kwa sababu niliporipoti hii kesi Shanda, askari nilitaka wanisaidie kushika huyu jamaa Hussein Baraza alias Mtalii, jina ambalo anasifika kama Mtalii, ni mtu a notorious guy who is well known in Haunga. Vitisho alinitisha hata kwa simu, akanipigia simu wakati nilikuwa nakuja hospitalini ya kwamba amemaliza mtoto wangu, he was coming to me. Sasa nikasema this guy ni kitu gani namsumbua, bangi imezidi ama ni nini?
Na mtazamaji, sasa tuzamie kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya kuinua hadhi ya mwanamke, ambapo Wizara ya Elimu imeelezea haja ya kuwapa nafasi sawa wanawake katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ili kupunguza pengo la jinsia kwenye taaluma hizo. Katibu wa Elimu ya Vyuo Vikuu na Utafiti Simon Nabukwesi amesema kuwa kwa kipindi kirefu jinsia ya kike imekuwa ikitengwa katika kushiriki katika nyanja ya sayansi na teknolojia, huku jinsia ya kiume ikishamiri kwenye taaluma hizo katika vyuo vikuu. Hata hivyo, amesema kuwa pengo la jinsia kwenye sekta ya sayansi na uvumbuzi linazidi kupungua licha ya kasi yake kuwa ya chini, akirai taifa na jamii kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha sekta hizo.
Initiatives have been established to increase the enrollment and participation of women and minorities in STEM-related careers. What I'm alluding at is that giving both men and women equal opportunities to pursue STEM careers gives them the opportunity to contribute to making the world a better place for all of us. Ladies and gentlemen, we need to be more proactive to address gender bias in male-dominated fields. We also need to give women and girls exposure to see opportunities available in STEM careers.
We are all working together towards the attainment of gender equality for all by 2030. We need to think of a global educational system that is able to address the challenges facing women in science, technology, engineering, and mathematics, STEM. Giving equal opportunities to women in STEM reduces the gender income gap, thus providing women with economic security. In recent years, a lot has been done to help inspire women and girls to study and work in technical fields.
26 dakika zimedondoka baada ya saa 10 majira alasiri saa za Afrika Mashariki. Niruhusu nichukue pumziko fupi, ila nakusihi usibanduke ulipo, maanake nitakaporejea takuwa na mengi zaidi.